Shirika la Amref kupitia ushirikiano na serikali za kaunti limekuwa likitoa mafunzo kwa umma kuhusu njia mwafaka za kudhibiti na kuzuia magonjwa ambukizi kama njia moja ya kuhakikisha jamii zinaishi katika mazingira bora ya kiafya.
Rub.
Afisa wa shirika la Amref Africa Job Ongata alisema wamekuwa wakiwashauri watu waendelee kuvaa barakoa katika maeneo yenye watu wengi na pia kuzingatia masharti ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa korona.
The project focuses on hygiene and behavior change communication within the communities in those counties, in the 15 counties, and through a three-pronged approach, through mass media, digital media, interpersonal communication, and we also been focusing in this phase in communication and integration of COVID-19 vaccination.
Ongata aliongeza kuwa tayari shirika la Amref Africa limesambaza vifaa vya kukinga magonjwa ambukizi vya thamani ya mamilioni ya pesa kwa kaunti 15 humu nchini ili kukabiliana na magonjwa ambukizi.
The HBC project is a one-year project funded by the UK Foreign Commonwealth and Development Office, FCDO, and Unilever. And the project is implemented by Amref Health Africa in Kenya, Tanzania, and Uganda. And in Kenya, the project is implemented in 15 counties, including Migori County.
Waziri wa afya katika kaunti ya Migori Julius Nyerere alisema vifaa vilivyokabidhiwa kaunti hiyo vitasambazwa kwa zahanati, hospitali 16 na vituo vingine 32 katika kaunti zote ndogo 32 za kaunti ya Migori.
For the donation that we are receiving this time. In health, it is called IPC commodities, and we are going to send them to 16 facilities and 32 community units.
Nyerere alisisitiza kwamba serikali ya kaunti itaendelea kutoa hamasisho kwa jamii mashinani, huku akitoa wito kwa wahisani zaidi wajitokeze kufadhili huduma za afya katika kaunti hiyo ili wananchi wanufaike na mpango wa kuimarisha afya zao.
And as earlier had been said, the presentation showed you how prevention is better than cure. You see, most of our people don't even know how to wash their hands properly. You saw how it was being demonstrated. And we are going now to do that up to the village level so that our people can keep away the diseases which can be caught due to negligence.
Caro Christopher, Undugu TV.